Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kinachoendelea ni kwamba Mama Dangote leo tena kashikana na mashabiki mashati.
Hii unajua hili swala la Mama Dangote na mashabiki wa Hamisa itakuja kuisha leo. Sio la, yani mpaka pale huenda Mama Dangote aseme sasa kuanzia leo mimi niache kuwajibu au nimerudi kwa Hamisa tuko fresh.
Ngoja niache kuwajibu.
Atangaze vile haya mambo yanaweza kakata kwa sababu ni swala la muda mrefu. Kila siku unaweza ikakata wiki 2 kimya, ikaja ikaibuka tena. Likakaa tena likakaa likakaa likaja ikatokea ikafanyika ikatokea tu tukio lolote likaibuka. Kwa maana mpaka pale Mama Dangote atakaposema kwamba hivi kwa sasa hivi wapo sawa na Hamisa au tukamwona yupo na Hamisa kabisa, watu mashabiki zake wale ndio wanaweza kusema kwamba hivi hii swala limeisha, watakaa kimya kuliongelea. Lakini hivi itakuwa ni mwanzo mwisho.
Itakuwa ni hatari.
Kila siku.
Sasa Mama Dangote bwana leo tena ameweza kuposti picha akiwa yeye pamoja na Uncle Shamte na kusema kwamba mimi na Mr. wangu tunawatakia Ijumaa Mubaraka. Mimi na Mr. wangu Uncle Shamte sasa tunawatakia Ijumaa Mubaraka, au sio?
Okay. Baraka. Yeah.
Sasa hapa naona shabiki wa kwanza kabisa amekuja hapa anaitwa Diana Chibale.
Okay.
Huyu shabiki anaitwa Diana Chibale.
Chibale.
Anasema kwamba mama tunakupenda sana. Mama tunakupenda mno. Ila hii tabia ya kubagua watoto sio vizuri. Ila hii tabia ya kubagua watoto sio vizuri. Nadhani wewe ni Muislamu safi kabisa. Na mama, dini zetu zinatufundisha kusamehe. Mamaangu, hata kama Hamisa alikukosea, ni kosa gani hilo lisilosameheka mamaangu? Nasema kwamba kunjua moyo wako, msamehe yule mdada ili muishi kwa amani. Anasema hii dunia ni mapito tu, kesho yaweza kuwa haupo au yeye hayupo. Amani ndio inatakiwa kwenye hii dunia. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru. Akasema kwamba mimi Hamisa simjui, ila naumia ninavyoona hamko sawa. Pokea huu ujumbe mama na ufanyie kazi. Kwamba pokea huu ujumbe mama na ufanyie Ujumbe mzuri tu.
Kazi.
Lakini Mama Dangote sasa.
Haelewi.
Sasa hapa kwanza kabla ya kufika kwenye jibu la Mama Dangote kuna mashabiki hapa ambao Wametoa maneno pia kwa huyu ambaye anaitwa Diana Chibale.
walitoa maneno. Chibale.
Huyu hapa anasema kwamba Diana haswa Uislamu hausemi hivyo. Kwa sababu kwamba Diana swadata kabisa upo sawa na mtoto wa mwenzio ni wako. Kwa sababu kwamba kabisa bwana aache chuki mama sio kitu jamani. Kwa sababu kwamba Diana kwani lazima jamani mwacheni apumue mama wa watu. Huyu mama hakosei, anajua alitendalo.
Hakosei.
Hakosei, anajua alifanyaje?
Alitendalo.
Sasa kwamba acha mambo yako wewe. Nyie ndo mnaopenda kuona watu hawaelewani. Sisi wote ni binadamu, tunapaswa tusameheane. Kwa sababu kwamba Diana, kwani jamani ni lazima Hamisa kuongea na huyu mama? Mbona mnamlazimisha huyu mama vitu ambavyo havina mashiko? Sasa kwamba sababu ya kulazimisha ukoo wa mtu, kuna watu ukoo zinawatosha, yani sio lazima. Ina maana asiongee na dai huko kwingine angelazimisha kama alivyolazimisha huku kwa Mama Dangote. Okay? Huyu anasema kwamba asilazimishe ule upande mwingine kwa kina Majizo.
Kwa nini asilazimishe upande ule? Kwa kina Majizo. Okay.
Kama ambavyo analazimisha huku kwa Mama Dangote. Anasema kwamba toeni wastaarabu, tusiingilie maisha ya watu.
Yeah.
Tumwachie mama wa watu apumue bwana. Kuna sasa kwamba Diana ndo kusema sasa ukoo haulazimishwi, sababu nyie endeleeni kwamba basi nyie endeleeni kumlazimisha, ngoja mimi niache mambo yangu. Huyu hapa anasema kwamba ndo kashasema kwamba
Ukoo umeshajaa.
Umeshajaa.
Okay.
Unaweza sema kwamba pole, naona huna nia nzuri kwa watu. Pole sana isee, kwa sababu hutaki watu warudiane. Kwa sababu kwamba Diana, Mama Dangote ndo ana nia nzuri, alisema kwamba alisema ukoo haulazimishwi, ila mimi niliyesema msiendelee kumlazimisha, kwamba ila mimi niliyesema msiendelee kumlazimisha ndo nina nia mbaya. Alafu hayo ni matumizi mabaya ya pole. Ulitakiwa kumpa hiyo pole Hamisa ambaye hatakiwi upande wa pili. Kwa sababu kwamba maskini anamuonea huruma sana, usijione kwamba usijione hii dunia ni yako, hii dunia haina mwenyewe. Na wewe komenti yako sijakulazimisha uje kwenye komenti yangu. Moyo wangu umenituma ni komenti kile ninachowaza, na huu ujumbe haukuhusu wewe.
Bora ungekaa kimya tu kuliko kuandika upuuzi. Kwamba kujifanya hujui wakati unajua maisha hayana mwenyewe na ni mafupi mno. Kwa hiyo hapa hivi kuna mtu ambaye anamtetea Hamisa na kuna mtu ambaye anamtetea Mama Dangote.
Na mwingine anamtetea Mama Dangote.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye anasema kwamba Mama Dangote yupo sawa na mwingine anasema kwamba Mama Dangote hayupo sawa.
Haipo sawa.
Huyu hapa anasema kwamba naona majirani zako wana shida sana sana isee. Huyu hapa anasema kwamba hayo ni matumizi mabaya ya huruma dada. Unajua kabisa nani anatakiwa ahurumiwe. Anasema kwamba muhurumie kwanza huyo ambaye unamwambia msamaha ndo urudi kwa Mama Dangote. Unaona sasa hapa kuna mtu anaitwa Irene na kuna mtu anaitwa Diana.
Diana.
Irene ni mtu wa Mama Dangote, Diana ni timu Hamisa.
Timu Mama Dangote, timu Hamisa.
Diana anasema kwamba huwa sina muda wa kubishana na mpumbavu anayejitambua. Anasema kwamba anafunga mjadala na ukiona na kujibu tena basi nitakuwa sina akili. Huyu hapa anasema kwamba tutakiane Ijumaa mubaraka jamani.
Okay.
Ugomvi wa nini tena?
Yaisha ya mambo.
Kwa sababu kwamba nenda kwa peji uliyemwombea msamaha kwamba nenda kwa peji unayemwombea msamaha Hamisa. Hii peji ni ya Mama Dangote, hutakiwi kulialia hapa, full stop. Huyu hapa Diana akaja akamwambia kwamba uliyemuona analia nani?
Ah, toko moto.
Binadamu kazi kweli kweli. Pole yako aisee. Huyu hapa anasema kwamba akaja akamwambia kwamba safi sana Diana, achana naye bwana. Ndo wale wale tu kasoro nini? Kasoro sijui tarehe. Kwa sasa kwamba usipoteze muda wako na message nyingi. Anasema kwamba hazina hata mashiko. Huyu hapa akasema kwamba sijawahi ona msamaha wa mitandaoni.
Sasa.
Wajua Mama Dangote ni mtu mzima, si umri wako. Kwa bwana, achana kumlazimisha vitu ambavyo
Afanye kitu fulani ambacho sio kweli.
ambacho sicho. Huyu hapa anasema kwamba Diana, pesa kidogo tu umeanza kuwa mshauri wa Mama Dangote. Kweli?
Unaingilia familia za watu. Lakini unajua huyu dada kaandika ujumbe fulani na muomba mama na wala hajaandika kitu kibaya, kaandika tu kitu kwamba kuna kesho Hamisa anaweza asiwepo au wewe mama haupo, kwa sababu maisha hakuna mwenye maisha, hakuna mmiliki wa maisha. Kwa mama msamee, mambo yaishe. Anasema Hamisa simfahamu, ila naomba tu umsamee, mwishi kwa burudani kama mlivyokuwa zamani. Lakini sasa kuna watu ambao wamemsupport huyu Diana wakasema kweli unachokiongea ni cha ukweli. Kuna wengine pia wamempinga, wanasema kamuonee huruma huyo unayemwonea huruma ambao ni Hamisa.
Huyu hapa anasema kwamba Diana, ingekuwa vizuri ukapambane na familia yako huko. Za watu ziangalie tu Insta alafu pita vile. Unajua kinachowafanya hivyo?
Okay.
Kwamba unajua kinachowafanya wasipatane.
Kinachowafanya paka wasipatane.
Alafu unakuja kutaka
Unakuja unataka wapatanishe. Je, ukiwapatanisha akatokea makubwa zaidi ya hapo, mtu akakata kamba kafa.
Huyu hapa anasema kwamba Diana, ukielele wako na wewe hivi katika familia yako hakuna mtoto mtu aliyelelewa bila kuwa na mahusiano mazuri na baba yake? Anza kuwa mshauri wa familia yako, ukimaliza uje utusaidie sisi huku mitandaoni. Mimi baba yangu alinikataa nikiwa tumboni, sasa fungua kituo cha ushauri uwe unatusaidia, sio kukwaza watu bila kupata faida. Au unashauri familia za mastaa ili zikusaidie nini?
Kama mtu kama babake alimkataa akiwa tumboni.
Tumboni. Alafu leo nataka apatane babake.
Fungua kituo cha ushauri. Ah, watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao. Wacha tuje tukusomee jibu la Mama Dangote kwenye content ambayo itafuata. So subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.